Jina naitwa Kagemuro Runyoro, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Sisi kama maafisa ustawi wa jamii, mojawapo ya kazi tunazofanya ni kuhakikisha kwamba watoto wanaishi salama, au ni kushughulika na watoto ambao wako katika kwamba ni watoto ambao wanaishi mazingira hatarishi. Sasa sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunachokifanya ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki yao ni kwamba huwa tunaingia mtaani, tunaongea na watoto. Tunaongea na watoto kuhakikisha kwamba tunaongea nao wanakubali kwenda kupata haki zao kama haki ya elimu, haki ya kuishi na wazazi na haki nyingine ya kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo tunapita mitaani ambako watoto wanakuwa wapo, wanalala kule mitaani au wanakuwa mitaani, tunakutana nao, tunaongea nao na tunashukuru Mungu kwamba kuna baadhi wengi wanakubali. Baada ya kuwa tumekaa, tumeongea nao, tumewapa counseling, tumewaambia madhara ya kuwepo mtaani, wanakubali kurudi nyumbani. Lakini kuna process ambayo huwa inafanyika pia kabla ya kuwarudisha nyumbani. Tunatafuta wazazi, tunaongea nao, hata kama mtoto labda kuna wengine ambaye alikuwa amefanya kosa nyumbani, lakini mzazi unapomwambia kwamba mtoto tumempata sisi ni hivi, tukamuelimisha, basi wanakubali na tunawasafirisha, tunawarudisha nyumbani. Lakini kabla ya kuwasafirisha lazima kuwe na mpango wa huduma kwa huyu mtoto. Kwa mfano kuna mwingine unakuta wengi wametoroka shule, wamekuja huku mjini na wanakaa mtaani. Au mwingine hivyo, hata kama labda alikuwa hayuko shule kama darasa la 7, basi tunamtafutia, tunaweka mpango wa huduma kwake, kama ni kwenda chuo cha ufundi, kama ni kujiendeleza kwa aina yoyote ile huwa tunafanya. Lakini kazi hizi pia tunazifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Sio sisi tu serikali, lakini tunao wadau kama SOS, lakini tunao Global Child Advocate, lakini tunao na Railway Children Africa. Hawa hasa ndio wadau wakubwa, na JICA. Ndio wadau wakubwa ambao tunafanya nao kazi hizi za kuwasaidia watoto, kuhakikisha kwamba watoto hawakai mitaani. Ndio.
Kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwakusanya watoto na mkiwasikiliza, sababu ipi ambayo inaongoza labda inawasababisha watoto wengi wanakimbia majumbani na kuja kuwa watoto wa mtaani?
Sababu kubwa hasa ambayo wanalalamikia hawa watoto ni malezi. Ni labda tuseme tu kwamba ni changamoto zilizoko kwenye familia. Kwa sababu wengi hawa watoto wa mitaani wengi wana wazazi, tena wazazi wote wawili. Lakini wengi utakuta analalamika kwamba mimi baada ya changamoto iliyotokea kwa wazazi wangu, baba na mama, mama aliondoka au baba aliondoka, nikabaki na mzazi mmoja au nikapelekwa kwa bibi yangu, ikatokea hivi na hivi, anakuta labda amefanywa ukatili. Kwa hiyo wengi wanaondoka kwa changamoto hizo ambazo ziko kwenye familia. Ndio.
Ukipata nafasi ya kuwashauri wazazi sasa hivi ambao wanakutazama kwenye TV, utawashauri kitu gani ili kuweza kulinda malezi ya hawa watoto ambao baadaye wanakuwa watoto wa mtaani, baadaye wengine wanaenda kuwa vibaka, wengine wanakuwa wahuni? Ushauri gani utawapa?
Ushauri unaotoa kwa jamii au kwa wazazi ni kujitahidi kuwalea na kuwapatia huduma hawa watoto. La wazazi wengi sasa hivi kwa sababu wamekuwa busy au nini, wanajua kwamba ukitoa matunzo umemsaidia mtoto. Lakini kumbe tunachotakiwa kutoa sio matunzo, pia na malezi. Kumwangalia mtoto ameamkaje, ameenda shule, je shule kweli amefika, mtoto anafuatilia kile anachofundishwa shuleni, lakini je anavyokuwa mtaani huko mtoto anaishije? Kwa sababu tunayo sheria inayomlinda mtoto, sheria ya mtoto namba 10 ya mwaka ambayo imefanywa marekebisho mwaka 2019. Pia imesema kwa watoto hao ambao wazazi wametengana, watoto waishije? Kwamba okay, baba na mama labda wao wamekuwa na migogoro, imefikia hatua kwamba wazazi wametengana. Sheria ile imeelekeza huyu mtoto anatakiwa kutunzwa vipi. Kwamba kwa mfano kama mtoto yuko chini ya miaka 7, mtoto anatakiwa akae chini ya uangalizi wa mama na baba asaidie kutoa matunzo. Na baada ya hapo mtoto anaweza, baada ya miaka 7 mtoto anaweza kwenda kwa baba. Lakini je, tunaangalia je mazingira yanaruhusu mtoto huyu anapokwenda kwa baba? Kwa hiyo mtoto lazima aendelee kuangaliwa na kutunzwa hata kama wazazi wametengana. Lazima aendelee kumwangalia na kuhakikisha kwamba mtoto anapata huduma zote stahiki. Lakini kwa wale wazazi pia ambao wako pamoja hawajatengana, kwa sababu nao hao wapo, wazazi wote wapo pamoja, lakini mtoto amekimbia, ameondoka kule nyumbani na ameingia mtaani. Na hawa mara nyingi atakwambia amefanywa ukatili.
Na ukatili unaofanyiwa watoto wengi ukija kuangalia ukatili unafanyika ndani ya familia. Labda mama amekuwa mkatili au wazazi wengine unakuta wanakuwa na tabia ambazo sio nzuri kwa watoto, wazazi ni walevi na hawajali watoto. Kwa hiyo watoto wanaamua kukimbia na kuingia mtaani. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kwa wazazi tujitahidi sana, kwa sababu hii changamoto ya watoto kuwepo mtaani inasababishwa sana na migogoro iko kwenye familia na changamoto ambazo ziko kwenye familia. Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaangalia watoto na kuwapa stahiki zao. Ndio, lakini pia kuwafundisha, tunapokusema kuangalia pia na kuwafundisha mila na desturi zetu zile ambazo ni nzuri. Kwa sababu mtoto lazima akue akijitambua yeye ni nani, ametoka wapi, mila na desturi yake inamwambia nini, ili sasa hawezi kuwa baadaye akikua hawezi kuwa mtu mzima ambaye ana maadili mema.